Habari za saizi watazamaji wetu wa ITV, karibuni katika kipindi mkipendacho cha Mazingira Club ambacho leo utakuwa nasi rafiki zako Allen Zuri pamoja na usisahau kwamba kipindi hiki cha mazingira hutupa hasa fursa sisi watoto kutunza mazingira yetu ya shuleni pamoja na nyumbani, au sio mami?
Mami Athmani. Ni kweli kabisa. Na sasa twende tukaona watoto mashuleni wanavyofanya usafi wa mazingira wakiwa shuleni. Karibuni.
Mazingira ni uhai. Hakika ukitunza mazingira nayo yatakutunza. Miti na maua ina sehemu nyingi na zote zina kazi katika maisha ya mwanadamu. Pia hufanya mazingira kuwa nadhifu na ya kuvutia. Katika miti tunapata vitu vingi kama kupata kivuli, kupata hewa safi ya oxygen, kupata matunda na pia wanyama kupata chakula. Tunaambiwa samaki mkunje angali mbichi. Ni kweli kuna vitu vingi vya kuwafundisha watoto toka wakiwa wadogo. Ukimfundisha mtoto kutunza mazingira mapema itamsaidia baadaye. Katika mazingira kuna vitu vingi. Kwa upande wa usafi, unatakiwa kunawa ukishika uchafu, nawa ukitoka chooni, nawa kabla ya kula na baada. Kwa mazingira ya shule ya msingi Mchangani, wamejua umuhimu wa mazingira na hivyo kuhakikisha wanaweka michoro nje ya madarasa ili kumkumbusha usafi mwanafunzi kila anapokuwa maeneo ya shule. Na kwa kuona umuhimu, wakaweka vibuyu chirizi katika kila kona ya shule ili kumkumbusha mwanafunzi kunawa mikono. Sasa tuungane na wanafunzi wa shule ya msingi Mchangani tuone jinsi gani wao wanayatunza mazingira ya shule yao.
Na hiki ndicho kikundi chetu cha mazingira kutoka shule ya msingi Mchangani Primary School. Katika kikundi chetu tumegawanyika katika makundi mbalimbali. Kuna kikundi cha kwa ajili ya kukata maua, kuna kikundi cha kufagia, kuna kikundi cha kusafisha karo letu la kunywa maji, kuna kikundi pia cha kufagia. Naomba watoto wenzangu mkopo majumbani muangalie kikundi chetu na muangalie jinsi ya kusafisha mazingira nyumbani kwenu, na hata watoto kwenye shule nyingine naomba pia muangalie kikundi chetu ili mjue jinsi ya kusafisha mazingira yenu ya nyumbani. Vifaa tutakavyovitumia leo ni hivi vifuatavyo. Hapa tuna kidumu kwa ajili ya kuchotea maji, tuna jembe kwa ajili ya kulimia, tuna mafagio kwa ajili ya kufagilia, na pia kuna mkasi kwa ajili ya kukatia maua. Kuna madasibini kwa ajili ya kuwekea uchafu, na pia kuna mafagio, kuna mapanga, kuna reki hizi hapa, kuna machepeo kwa ajili ya kuzolea uchafu. Na hivyo ndivyo vifaa tulivyo navyo katika shule yetu. Sasa kila mmoja atachukua kifaa chake na kuelekea katika sehemu yake ya kufanyia usafi. Hii ndio shule yetu ya msingi Mchangani Primary School. Huyu mnayemuona hapa kwa jina anaitwa Ambilikile Zefania, anakata maua kwa ajili ya kuweka maua yetu katika mazingira usafi. Na pia ukikata maua panaweza pakasaidia kuonekana shule yenu iko katika hali nzuri kuliko maua yanavyoacha yakikua. Maua yanapokuwa makubwa pia hata mtu akija kuangalia anaona hayana maana kwa sababu hayakatwi, ila maua yanapokatwa yakisawazishwa yote yakiwa katika hali moja, katika usawa mmoja, inapendeza pia. Huyo mnayemuona hapo ndo Ambilikile, na hiyo ndo kazi yake ambayo amepangiwa katika kikundi chetu cha mazingira. Kila siku au kila wiki lazima afanye kazi hiyo, sababu kila kwenye kikundi chetu kila mtu anakuwa amepangiwa kazi yake. Kwa hiyo huyo ndo kazi aliyochagua ya kukata maua. Anahakikisha kuwa maua yanakuwa katika hali nzuri, katika hali ya kusawazishwa. Maua yanakuwa katika hali moja kwa usawa mmoja. Kukata maua pia kunasaidia hata mtu akija kuangalia katika shule yenu katika upande wa maua anaona ni vizuri, kwa sababu maua yanakuwa yamekaa katika hali moja. Sio maua mengine yanakuwa makubwa, mengine yanakuwa madogo. Hiyo pia inasaidia katika kuonekana shule yenu ipo katika hali ya uzuri. Hapa anakata, anahakikisha yale yaliyochanua hayakati, anakata yale yaliyosinyaa. Hii inasaidia pia katika kuonekana shule yenu ipo katika mazingira ya usafi.
Kwa hiyo katika kikundi chetu kila mtu anakuwa amepangiwa kazi yake, na huu ndo kazi yake aliyokuwa nayo ambayo mwenyewe ameichagua. Hii ndo shule yetu kama mnavyoiona, ni shule ya msingi Mchangani Primary School. Ukikata maua, maua yanakuwa yanajiachia. Kwa hiyo hata akiingia mdudu mbaya unaweza ukamuona kama nyoka. Ila maua yakiwa yamejikusanya katika sehemu moja bila kukatwa, hata nyoka akiingia huwezi kumuona. Faida nyingine kwa ajili ya kukata maua au kusafisha mazingira, inasaidia pia mazalia ya mbu kutokuwa wengi, kwa sababu mbu nao pia wanasababishwa hata kwenye maua unaweza kukuta mbu, kwa sababu maua yanapokuwa makubwa mbu wanaweza wakaingia wakajificha na baadaye kusababisha magonjwa. Ila unapokata maua yako, hata mbu nao pia kuja kuzalia zaliana pale wanakuwa hawatokei kwa sana. Faida nyingine ya kukata maua pia inasaidia hata mazingira yenu kuonekana safi, na hii ndio sababu ya kukata maua. Na kama mnavyojua kuwa maua yanasababisha kuleta wadudu wazuri kama vile vipepeo. Vipepeo hawawezi kwenda sehemu ambayo hamna maua, ila katika sisi shule yetu tumejaliwa pia vipepeo. Vipepeo wanaweza wakatembea katika shule yetu na wakaishi humo kwa sababu ya maua. Kwa hiyo maua nao pia ni changamoto moja wapo kwa ajili ya kuweka mazingira yenu katika hali ya usafi. Kama mnavyoona shule yetu inakuwa safi sana na inakuwa inajiendeleza katika mazingira. Na huu ndo rafiki yangu, na hapa ndo anamalizia kukata maua yake. Na hapo kama mnavyomuona ndo anamalizia kukatakata hapo. Akishamaliza kukata, anaangalia kama maua yamekuwa katika hali ya msawazo, yani yamekuwa katika kimo kimoja. Rafiki yangu kabla hajamaliza kukata maua, labda nende nikamuulize swali moja. Hivi kuna faida gani kwa ajili ya kukata maua?
Tunakata maua ili shule yetu ipendeze. Cha pili pia wadudu wasiingie kwenye maua yetu, kujikinga na wadudu wakali kama nyoka, tandu, wanaweza kaingia kwenye majani wakaja wakakuzuru. Hizo ndio sababu za kukata maua yetu na kuyatunza.
Na sababu za kutunza mazingira.
Tunatunza mazingira ili kuepuka na magonjwa kama kipindupindu, minyoo, kuhara damu. Na pia tunatunza mazingira yetu ili yaonekane na hali nzuri, yapendeze.
Asante sana. Na huyu ndio rafiki yangu ambaye anaitwa Ambilikile Zefania, na hapa ameshamaliza kukata maua. Hawa ni marafiki zangu hapa, mmoja anaitwa Frenki, huyo upande wa kushoto, na upande wa kulia anaitwa Twaa. Hawa kazi yao ni kulima. Kwa hiyo wanalima katika bustani ili kuweka bustani ipendeze, na pia kulima yale majani majani yanayozuka chini, kwa sababu haya majani nayo pia yanaweza kusababisha nyoka au wadudu wengine kujificha katika majani hayo. Kwa hiyo hawa kazi yao ni kulima. Na pia kulima katika bustani inasababisha pia bustani iweze kuonekana imependeza. Na hii ndio kazi walioichagua. Katika kikundi chetu imewekwa kila mtu achague kazi anayoipenda. Kwa hiyo hawa wamechagua kazi yao kwa ajili ya kulima. Na pia kulima kunasababisha shule kuonekana katika mazingira usafi. Na katika faida mojawapo ya kulima katika bustani inasababisha hata ukimwagilia maji, maji yanaingia katika maua kuliko ukiacha majani yakiwa chini, ukimwagizia maji yale maji yanatembea. Kwa hiyo yanakuwa hayafiki chini ya ardhi na wala hayaendi katika mahali panapostahili. Kwa hiyo tunalima kwa ajili ya kuweka mazingira yetu katika hali ya usafi. Na pia katika kulima katika mabustani, unatakiwa ukilima urudishie udongo, kwa sababu ukirudishia udongo inasababisha ukimwagizia maji mizizi inakuwa inapata maji. Kwa hiyo ila ukimwagizia maji wakati umechimba hadi kwenye ua, hata ukimwagizia maji mizizi inaonekana, kwa hiyo inasababisha kuchimba, yale maji yanachimba kwenye ardhi. Ila ukirudishia na mchanga pia inasababisha kumwagilizia maji na maji yanaweza kukaa. Na wakati pia kuchimbilia inabidi awe mwangalifu asikate mizizi ya ua. Na huyu kama mnavyomuona anakata kwa uangalifu zaidi, anachunga mipaka, kwa sababu utakapokata mizizi ya ua hata maji yakifika chini kwa hafanyi kazi yoyote. Kwa hiyo huyu anachunga mipaka, anahakikisha kuwa hakati kwenye mizizi, anakata juu juu na anarudishia. Na pale tulipokata maua panatoka watu maalum kwa ajili ya kuzoa yale majani yaliyokuwepo chini. Kwa hiyo kama mnavyoona wanazoa majani yaliyokuwepo chini. Hii pia inasaidia kuliko kukata maua na kuyaacha majani yake chini. Pia kunaweza kusababisha mazingira yenu kuonekana hayako safi. Kwa hiyo unapokata maua unalazimika pia kuokota maua yaliyokuwepo chini ulioyakata. Na haya majani tuliokota chini tunakusanya kwa ajili ya kwenda kutengeneza mbolea mboji. Sasa tunakuja upande mwingine wa kikundi chetu. Hiki ni kikundi ambacho kimechaguliwa kwa ajili ya kufagia. Kwa hiyo hawa mnaoona hapa, yani kazi yao kubwa ni kufagia. Kwa hiyo wanapomaliza kufagia wanazoa. Kishamaliza kuzoa yanaenda kutupa katika sehemu ya kuwekea matakataka. Na anapoenda kuweka katika sehemu ya matakataka yanachomwa. Kwa hiyo hawa mnaoona hapa wanafagia, baada ya kumaliza kufagia wanazoa. Na pia kufagia kunasaidia kuweka mazingira yenu katika hali ya usafi kuliko unavyoacha uwanja wako kuwa mchafu. Sisi hatupende kuona shule yetu kwa katika mazingira ya uchafu, wakati sisi kikundi chetu cha klabu tupo hapa. Kwa hiyo tunahakikisha kuwa asubuhi, mchana na jioni shule yetu iko katika mazingira ya usafi na imefagiliwa na imekatwa majani na imemwagiliwa pia. Mwanafunzi unayenitazama au mtoto wa nyumbani, jifunze kusafisha mazingira yako. Hapo wamemaliza kufagia, sasa wako tayari kwa ajili ya kuzoa. Tunamaliza kufagia, na pia unapofagia unatakiwa uhakikishe hauachi takataka nyuma. Unafagia uwanja wako unaonekana upo katika hali ya usafi. Kama mnavyoona wanamalizia kufagia, na baada ya kufagia tunazoa matakataka yetu. Tunajituma katika shule yetu. Hapa tumemaliza kufagia, sasa hivi tunazoa kama mnavyojionea wenyewe. Pia huwezi kufagia bila kuzoa, unatakiwa unapomaliza kufagia unazoa matakataka uliyofagia. So unafagia alafu unaacha marundo ya matakataka katika uwanja, hiyo inakuwa haipendezi. Kwa hiyo unapomaliza kufagia sharti uzoe. Sharti la kufagia ni uzoe. Kwa hiyo unapomaliza kufagia inatakiwa uzoe. Ukifagia bila kuzoa pia unaweza kuonekana ni mchafu, kwa sababu hauwezi kufagia bila kuzoa. Na hii kusafisha mazingira ni agizo ambalo limetoka kwa rais wetu. Kila mtu anatakiwa kusafisha mazingira yake, majumbani, mashuleni, kila sehemu inatakiwa ionekane safi.
Wakishamaliza wanaenda kutupa katika sehemu ya kuwekea uchafu. Baada ya kutupa, tunazichoma. Tunahakikisha kuwa takataka tunazozishafisha na kuzichukua zinakuwa sio takataka zenye unyevunyevu wa maji, kwa sababu takataka zikiwa na unyevunyevu wa maji hata uwashe moto haziwezi kuwaka. Kwa hiyo tunahakikisha takataka zetu ni kavu na tunazichukua kwa ajili ya kwenda kuziwasha moto. Baada ya kumaliza kukata maua na kulima na kufagia, sasa tumeenda katika hatua nyingine ya kumwagilia. Tunamwagilia ili shule yetu kuhakikisha maua yanaota, na pia kumwagilia inasaidia kuonekana shule safi, na tunamwagilia asubuhi na jioni. Ili kumwagilia nayo pia inasaidia kwa maua kukua. Unapokata ua inabidi umwagilizie ili liweze kukua tena. Katika shule yetu ya msingi Mchangani tunajitahidi sana katika mambo ya kuhusu mazingira. Tunahakikisha kuwa tunatunza mazingira. Kama mnavyoona tulivyomaliza kulima, kama mnavyoona sehemu yetu imelimwa. Kwa hiyo sasa hapa tunamwagilizia maji. Kumwagilizia maji nayo pia inasaidia kwa kukua kwa maua, na sio maua tu, hata miti, hata mmea. Ndio maana shule yetu inakuwa inahakikisha tunamwagilizia asubuhi, mchana na jioni. Tunamwagilizia ili kuweka shule yetu katika mazingira ya usafi. Na pia kumwagilia kunasaidia hata kwa mmea kupata chakula, kwa sababu njia mojawapo ya kufanya mmea uweze kukua ni kumwagilizia. Hauwezi ukaacha mmea upigwe na jua alafu ukakua, hicho kitu hakipo. Kwa lazima mmea umwagiliwe ili uweze kukua. Na hii ndio sababu katika shule yetu ya msingi Mchangani tunahakikisha tunamwagilia asubuhi, mchana na jioni. Baada ya kumaliza kufanya usafi, sasa tunaenda kunawa mikono. Tunanawa mikono ili kuepuka na vijidudu vya magonjwa. Na hivi mnavyoviona hapo vinaitwa vibuchilizi. Hivi ni kwa ajili ya kunawia mikono. Hiyo ndo kazi yake, na tumeamua kuviweka hivi ili kusaidia pia msongamano wa watu kwa ajili ya kunawa mikono, kwa sababu kukiwa kuna sehemu moja kunawa mikono kunaweza kusababisha watu wengi kukusanyika sehemu moja. Ila tunavyoviweka hivi katika sehemu mbalimbali pia inasaidia katika watu wanaonawa mikono, kwamba wengine wataenda upande huu, wengine wataenda huku, wengine wataenda huku. Kwa hiyo hii pia ni njia inayosaidia katika unawaji wa mikono. Na hivi ndivyo vibuchilizi. Shule yetu tumeviweka hivi vibuchilizi katika sehemu mbalimbali. Hii inasaidia kwamba kila mtoto akila au akibeba uchafu au akitoka chooni anaenda kunawa katika sehemu. Kwa hiyo tunapoweka katika sehemu moja inakuwa pia haisaidii kwamba watu wataweza kukusanyika katika sehemu moja. Yaani tunapoweka katika sehemu mbalimbali, huyu ataenda kunao upande huu, mwingine ataenda kule, mwingine ataenda kule. Kwa hiyo hii pia inasaidia katika unawaji.
Watoto wa majumbani nazo tuangalia, tunawaomba muweke hivi vibuchilizi kwa ajili ya kunawia mikono. Hadi hapo tumefika mwisho wa kipindi chetu na matumaini kwamba mmejifunza mengi kutoka kwetu. Asanteni na kwa elimu.
Na hapa tumefika mwisho wa kipindi chetu cha Mazingira Club. Ulikuwa nasi rafiki zako Allen Zuri pamoja na Mpaka siku nyingine, asanteni na kwaherini.
Mami Athmani. Kwa
Kwa maoni na ushauri tuandikie kupitia info@itv.co.tz.
ITV pia inapatikana kupitia satellite Intelsat 906, frequency 3643 MHz, Simborit 8545, Mega Simbo FEC 23, polarization horizontal.
ITV Super Brand Afrika Mashariki.